Hello guys, karibuni tena kwenye channel yetu Swahili Tuts. Leo tutajifunza namna ya kufungua page mpya kwenye program yetu ya Adobe Illustrator. Kuna option mbili za kufungua page mpya ama kufungua document mpya. Option ya kwanza, unaweza ukafungua kwa kutumia menu ambapo inapatikana hapa juu. Option ya pili, unaweza ukafungua kwa kutumia shortcut kwenye keyboard. Tukianza na option ya kwanza ya kutumia menu, utakuja moja kwa moja kwenye option ya file, then utakuja option ya kwanza kabisa imeandikwa new, uta click new. Hapo utapata dialog ambayo inakuruhusu kuanza kuweka details kwa ajili ya page yako mpya. Tukija option ya pili, kwa yule anayetumia Mac, ukija kwenye file utaona baada ya kuselect new kuna hii icon imewekwa, alafu mbele yake kuna N. Hii icon kwenye keyboard yako ina represent key ya command. Kwa hiyo una hold command alafu una press na N. Hapo utakuwa umeweza kufungua hiyo dialog kwa kutumia shortcut. Na kwa yule anayetumia keyboard ya Windows anatakiwa hold control key plus N. Hiyo ndio shortcut kwa yule anayetumia Windows. Kwa hiyo tutakuja moja kwa moja tufungue page yetu. Utakuja uta click new na hapo itakuja dialog ambayo itakutaka uweze kuweka details kwa ajili ya page yako. Option ya kwanza kabisa imeandikwa name. Hii option ndio utaweka jina la document yako. Kwa mfano tutaandika test. Option ya pili imeandikwa profile. Hii profile ni standard setting ya page yako. Tutachagua print. Kwa hizi nyingine kuna list ya aina nyingi ya profile. Kuna web, kuna device, kuna video, basic RGB na Flash Builder. Hii print ni kwa yule ambaye anafanya artwork kwa ajili ya printing. Kwa yule anayefanya web atachagua option ya web. Kama unataka kufanya device ama unataka kudesign app design utachukua option ya devices. Kama unafanya graphics kwa ajili ya videos utachagua option ya video. Hii basic RGB pia utachagua kama unafanya graphics kwa ajili ya digital. Alafu kuna option ya mwisho ya Flash Builder. Kwa hiyo kwa darasa letu tutachagua option ya print. Alafu option inayofuata ni option ambayo imeandikwa number of artboards. Hizi ni namba ya page ambazo utazi create kwenye document yako. Kwa hiyo kwa kuanzia tutaweka namba 1, alafu nitaelekeza namna ya kuongeza idadi ya page kwenye document yako. Option inayofuata imeandikwa size. Hapa unachagua standard dimension ya page yako. Unaweza ukachagua default sizes ambazo zimewekwa. Kwa mfano kuna A4, A3, B5 na B4. Hizi nimezielezea kwa sababu ndio standard page ambazo tumekutana nazo katika mazingira ya kawaida. Kwa page ambazo huwa tunatumia ama karatasi ambazo huwa tunatumia kwenye kuchorea ni hii standard A4. Kwa hiyo uta select A4. Chini yake utakutana na vipimo ambapo kuna width pamoja na height. Hizi zitabadilika kulingana na aina ya page uliyochagua. Nikichagua A3 utaona vipimo vinabadilika, vinaongezeka kwa sababu A3 ni karatasi kubwa ama ni page kubwa ukilinganisha na A4. Kwa hiyo uta switch kwenye A4. Alafu hapa mbele utaona imeandikwa units. Hizi ni units ambazo zinawakilisha hiyo dimension yako. Kama unataka page yako iwe na unit maybe a pixel, uta select pixel. Ama unataka wewe kwenye centimeters, unaweza kubadilisha ukaweka kwenye centimeters kulingana na wewe unavyotaka kuset hiyo document yako. Kwa hiyo kwa darasa letu tutaweka kwenye pixel, ambapo hii ndio unit ambayo imezoeleka kwenye designing. Alafu option inayofuata imeandikwa orientation. Hii ni page yako unataka ionekane vipi ama ifunguke namna gani. Kwa hiyo option ya kwanza utaona hii inaitwa ni portrait. Hii ni option ya page inakuwa ipo katika vertical, imesimama, ni portrait. Option ya pili ni landscape. Hii ni option page yako inakuwa imelala. Kwa hiyo sitachagua page orientation ya portrait. Option inayofuata imeandikwa bleed. Hii bleed ni space ambayo huwa unaiongeza kwenye document yako, especially kama unafanya artwork kwa ajili ya printing. Ni space ambayo inaongezeka. Kwa hiyo ile design utakayofanya unatakiwa uizidishe mpaka kwenye hiyo space ili utakapopeleka kwenye printing, watakapokuja kutrim ile karatasi yako wasiweze kuathiri ile design yako.
Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeshaweza ku set details kwenye document yako tayari kwa kuifungua. Kwa hiyo utakuja utapress OK. Ukisha press OK, hapo page yako itakuwa ishafunguka. Sasa kwa mfano wakati unaendelea na kazi yako ya designing, unataka ubadilishe vipimo ama unataka ubadilishe orientation ya page yako. Utachotakiwa kufanya, utakuja moja kwa moja kwenye upande wa kushoto kwenye software yako, utakutana na hii option ama tool inaitwa artboard. Utaselect artboard. Utaona hii artboard yako imekuwa selected kama unavyoona, alafu hapa juu utaona hii menu imekuja inaitwa artboard. Mbele yake utakutana na preset. Hii preset ndio zile ambazo tuliweza kuset pale kwenye dialog yetu ya mwanzo ambayo tulichagua ni A4. Hii ni orientation ambayo nimeshaizungumzia. Tunaweza tukabadilisha tukaweka landscape au tukarudisha vile vile kama portrait. Kwa hiyo utabadilisha kulingana na unavyotaka, lakini hii inakuwa uko ndani ya document yako. Tuweke landscape, alafu option inayofuata ni new artboard. Kwa hiyo kama unataka kuongeza idadi ya page, una select, una press, alafu unakuja una drag katika position ambayo unataka. Kwa hiyo nikipress hapo nakuwa nimeweza ku create artboard mbili ama nitakuwa na page mbili kwenye document yangu moja. Na ukitaka kubadilisha jina la artboard yako, uta select artboard, alafu utakuja kwenye name utaiandika, utaandika test 1. Nikitaka kuname artboard namba 2 nitakuja nitaandika test 2. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimeweza kuongeza artboard kwenye page yangu na nimeweza kuzipa majina. Ukitaka kuzipreview artboard zako utakuja upande wa kulia, utaenda kwenye option ya artboards na utaweza kuziona test 1 na test 2. So hiyo ndo namna ya kufungua page mpya ama namna ya kuandaa page mpya kwenye program ya Adobe Illustrator kwa ajili ya kuanza kufanya designing. Mpaka kufikia hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa sehemu yetu. Kama utakuwa na maoni ama maswali kulingana na darasa hili, tafadhali weka comment yako chini ya video hii ili tuweze kuelimishana zaidi. Na kupata mwendelezo wa video zetu, tafadhali subscribe channel yetu ili tuweze kukupa mwendelezo wa mafunzo mbalimbali ambayo tutakuwa tukiyatoa. Asanteni sana. Tuwe pamoja.